Habari za wakati huu mtazamaji wa J5 TV, na leo ni siku nyingine tena, siku ambayo Simba wakiwa na majeraha makubwa ya kufungwa goli moja na Azam FC, lakini pia kutoa sare na Young Africans Sports Club katika mchezo uliopita wa ligi kuu ya NBC. Michezo miwili mikubwa ya dabi ya Kariakoo, na leo tena wapo kibaruani kumenyana na Mtibwa Sugar majira ya saa 1 za usiku. Na hapa tupo na mashabiki mbalimbali waliojitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Yanga wamo, lakini mashabiki wa Simba pia wamo. Moja kwa moja tunaanza na shabiki maarufu kabisa ambaye yeye kila kona, kila sehemu, kila uwanja ambapo mpira unachezwa yupo na mke wake. Si mwingine bali ni shabiki nguli kabisa wa Yanga, lakini pia yupo shabiki nguli pia wa Simba ambao wapo pamoja, wamevalia nguo zao kama unavyowaona. Mimi naitwa Ernesto Eliud. Bwana vipi?
Msafi vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Umekuja tena hapa kumsindikiza mwenzako leo.
Nimemsikiliza wife kidogo kuja kuangalia pambano lake.
Bwana anasema mnabebwa sana nyie Yanga.
Kaona tunabebwa hivyo basi ujue tuna sehemu ya kupandia. Wacha watubebe kwa sababu mpira tunaocheza ni mpira wa kasi sana. Wewe usiposhika utatukata. Kwa hiyo sisi tunapiga adhabu ile unayofanya wewe. Kama wewe umeshika inastahili kuwa adhabu ya penalty, sisi tunakufunga. Hiyo kubebwa utajua mwenyewe, wakati sisi tushakufunga.
Ushindi wa jana kwanza vipi, mlistahili au ndio vile tena namna gani, vipi ile penalty ya mchongo ile wanasema?
Na nini, Geita ni timu ngumu sana. Kwa hiyo kama ni timu ngumu sisi tunacheza, ndio maana mwaka jana tukamfunga goli moja. Lakini japo na ugumu wake sisi tunampiga tu, tunampiga tu. Sasa watu wako katika movie zao, watu wanakuwa wana kasi ya kutaka kufunga. Wewe wakati unaenda kufunga, wewe unaenda kuzuia movie za watu. Sasa tusemeje sasa? Wewe unashika ndani ya penalty box ama unashika nje ya penalty box afu unauingiza ndani. Referee lazima aweke mkwaju wa penalty. Hiyo ni sheria za FIFA. Tuliosoma sheria za FIFA tunajua kabisa ile ni penalty halali kabisa. Wala
Kwa namna unavyowatazama Yanga sasa hivi na Simba ambavyo unawatazama katika mashindano haya, nguvu ambayo Yanga mpo nayo kwa sasa ni ipi na Simba utofauti wenu na wao ni uko wapi hasa?
Katika ligi Sisi hatuwezi, sisi tuna viwango bora vya wachezaji wetu.
Ligi kuu ya NBC.
Ndio maana sisi wewe tunamwadhibu kwa sababu Simba anatamani kusema kwamba tumebahatisha labda kwa KMC wakati akatoa naye suluhu. Anatamani kusema Azam mbovu kamfunga. Kwa hiyo timu tunazotoa zetu sisi suluhu, yeye anafungwa. Kwa hiyo sisi tuko juu, tuna quality hali ya juu. Sisi Yanga bwana tuko vizuri kusema ukweli. Na ubora wetu unatokana kuwekeza kwa pesa nyingi na kuchukua wachezaji wa kiwango vikubwa. Kwa hiyo sisi tupo vizuri na tunachukua unbeaten ya 40 na sasa hivi tuko 45 unbeaten. Kwa hiyo sisi tunaweza kuchukua hata 90. Kwa hiyo sisi Dar es Salaam au Tanzania hakuna timu itatufunga sisi kwa mpira tunaocheza sisi. Sisi tumemaliza kwa hapa ligi kuu, sisi hatusumbuke kichwa kabisa na Simba.
Mmerejea tena katika nafasi yenu ambayo mnatetea ligi kuu ya NBC katika msimu wa 2022, 2021, 2022. Sasa mmerejea tena 2022, 2023, mpo kileleni sasa. Wakati watani zenu Simba Sports Club wapo nafasi ya tatu, wakiwa nyuma ya Mtibwa Sugar pamoja na nyie. Unadhani nafasi mliokaa Simba wana nafasi ya kuwapokonya kwa sasa wakianza na mchezo huu wa leo ambao kidogo wanataka kufua matumaini yao?
Washinde mechi zao, sisi tushinde mechi zetu. Sisi haturudi nyuma, sisi hatushuki, hatushushwi tena mpaka tunachukua kombe. Hakuna timu ambayo itatupromosha pale sisi. Mpaka tunabeba ili kombe. Ndio basi tena sisi tushabeba.
Unadhani Simba hawana nafasi tena?
Hawana.
Mechi ya Mtibwa na Simba leo unaitazama vipi kwa upande wako? Mtibwa unawajua boli lao linatembea kweli kweli. Wenyewe wanasema ni kituo cha kufundishia mpira kule Morogoro Manungu. Unadhani Simba watafurukuta hapa katika mechi kadhaa, mechi tano ambazo wamecheza za ligi kuu ya Tanzania? Mtibwa hajafanikiwa kuifunga Simba zaidi ya draw na kufungwa.
Unajua Mtibwa anafanana sana mpira na Simba. Hasa kwa msimu huu, yani wote wako sawa. Simba ana forward vile vile, forward zake zote kina Mzungu ameshaondoka. Mzungu kaondoka juzi, tujisaulishe kwamba ndo alikuwa forward wao. Kwa hiyo mimi naona Simba na Mtibwa yani lenki wanafanana, ila leo mtu yote anaweza kufungwa sababu lenki zote sawa. Wote underdog.
Unampa nafasi gani nani zaidi kati ya Mtibwa na Simba?
Mtibwa boli lake liko sawa kitoto, hata nafasi za kutoka juu kwenda chini Mtibwa ndo anafuata afa anakuja Simba.
Kwa nini Mtibwa? Bana shemeji unamsikia, lakini
Macha aongee sana, atapata aibu hapo kitachotokea.
una hakika leo Simba mnamfurumusha Mtibwa?
Tuna hasira, yani Simba kakatwa mkia. Kwa hiyo ana hasira yani mbaya sana. Yaani kitachowakuta hawa watajuta.
Maneno yake anayoongea hayakukeri kwa namna yoyote?
Ni kele, mimi najua hawezi kunikera maneno yao watu wa kubebwa. Kwangu mimi nacheza ball, najulikana kimataifa, najulikana Bongo, najulikana. Yaani nacheza mpira mwenyewe nafurahi.
Sio kama wao wanaobebwa bebwa.
Wanabebwa kwa maana gani? Unasemaje hilo kuhusu kubebwa?
Wewe umeona jana penalti yao ni ya mchongo. Yaani anaonekana refa mwenyewe kwanza kachoka, mweusi mweusi, na inavyoonyesha ana wajukuu zake, sio anataka kwenda darasa la kwanza mwakani, hana hela, kashachukua mkwanja yule, hana lolote.
Lakini Simba wanapa nafasi gani kwenye mchezo wa leo?
Leo sisi tunashinda, tuna hasira.
Kuna baadhi ya mashabiki mpaka sasa wengine wamekata tamaa ya kuja uwanjani kwa sababu ya kufungwa na Azam lakini kusare na Yanga. Unawaambiaje?
Hao wanaokata tamaa hao sio watu wa mpira hao, kwa sababu mpira hauko hivyo. Yaani mpira unaweza kushinda na unaweza ukafungwa. Huwezi kushinda siku zote. Ukiona unashinda siku zote, wewe una mambo mengi unayoyafanya nje ya uwanja.
Wakati Mgunda anafanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali ya Afrika na Tanzania, mashabiki wengi walikuwa wanamsifia sana, lakini baada ya sare ya Yanga na sare na kufungwa dhidi ya Azam FC, kidogo watu wanasema wote tutafutiwe kocha, tutafutiwe kocha, mara Matola lawama. Wewe kwako unaamini Mgunda bado anastahili kupewa nafasi au kuwa kocha mkuu wa Simba?
Yaani Watanzania ndo tulivyo. Yaani sisi tunapenda kila siku kitu kiwe kizuri. Tunapenda kila siku timu ishinde. Hatutaki tuone timu isuluhu, hatutaki tuone timu ifungwe. Sisi tunataka tu kila siku tushinde. Pia wale nao wanachoka, wanakuwa wana maumivu labda, wanakuwa wako kwenye fomu kucheza hiyo siku. Kwa hiyo mtu anaosema hivyo, mimi kiukweli mimi siko hivyo. Atosema Mgunda mbaya, yeye ndo anasema. Umeona eh? Hizo mechi mbili kupoteza kwangu mimi naona tu kawaida. Siumii, labda yani itokee tena tuje tupoteze huko mbele ndo nitaumia na ndo nitaanza kusema kwamba oh, Mgunda na mapungufu, Mgunda hafai. Kwa sasa hivi simuongelei hata kitu kidogo, bado yuko vizuri.
Lakini hiyo si kwa Simba tu, lakini nakumbuka hata Nabi baada ya Yanga kutolewa kwenye hatua ya kufuzu hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika, kidogo maneno yalizukazuka, mara kocha tayari timu imemchoka, mara nini nini, mara aondoke. Hii unadhani ni tabia ya mashabiki wa Tanzania tu au ushawahi kuona popote hapa duniani?
Kama duniani sijatembea sana, ila kwamba unakuta mtu anasema hivyo, banda lake kushoto nyekundu, blue mguu wa kulia, anatoka huko kujulikani, kashiba maboga tu, anaanza kusema tuachie timu yetu. Kupoteza mchezo ama kutoa suluhu ni mchezo. Yaani hakuna mchezo unaochezwa bila kupoteza ama kutoa suluhu. Ni michezo. Kwa mtu anaposema kocha mbaya, yani uwezo kumshutumu labda Nabi, mtu kacheza mechi kachukua kombe bila kufungwa, leo hii kapoteza tena nje ya nchi na wageni, unakuja kusema mbaya, yani kwa siku moja tu ubaya wake huo. Mimi kama mimi naujua soka, kocha kupoteza mechi moja ama kutoa suluhu mechi moja, unaweza ukafungwa. Jana Chelsea kafungwa 4-1. Ina maana mfukuze kocha wao. Lakini kwa Bongo hapo ushasema timu mbovu au kocha mbovu. Kwa hiyo mimi nasema kwamba wale mashabiki wanaosema timu mbovu, wale wana wao wanajiangalia. Alafu kwamba watu wameshawekeza, watu kama Simba wameshatafuta makocha wengi, wamejaribu kumpata Mgunda kidogo anawasaidia, alafu kesho unakuja kusema hafai. Sio fair kusema kweli. Ni makocha na tuwape heshima yao, wanapochezesha vizuri, wanapofanyisha timu iwe bora, wanaposhinda tunashangilia wote, na wanapofungwa tuhuzunike wote. Sio timu inaposhinda ndo timu yetu, inapofungwa basi timu ya makocha. Hayo mimi siliziki nayo.
Okay, tumalize kwa hapa kwanza, kwa namna ambavyo nakitazama kikosi cha Simba, unadhani leo unategemea mchezaji gani ambaye anaweza akawa mwiba sana? Kuna Moses Phiri, kuna Okra, kuna Pape Ousmane Sakho, lakini pia kuna kina Mzamiru Yassin. Nani ambao unaona leo ni game yake nzuri kabisa kwa upande wake?
Okra na Phiri.
Kwa nini Okra?
Yaani ndio unaona vibelenge ambavyo vinaleta chachu sana pale mbele. Na pia wana hasira, sikufichi. Yaani leo sio kitatokea kitu gani humu ndani. Tuna hasira. Tuna hasira sana. So yani da, sio hata nisemeje.
Majeruhi wengi wamerejea Msimbazi baada ya kukaa muda mrefu, kina Shomari Kapombe na kina Banda wote wapo sasa hivi. Unadhani wataongeza nguvu gani kwenye kikosi cha Simba kitakachoanza leo, lakini pia kwenye mechi hii kubwa kabisa ya Mtibwa na Simba?
Kapombe kama Kapombe anajulikana, watu wote wanamjua. Akicheza yeye mwenyewe hata mashabiki wenyewe tumemiss. Kiukweli anatusaidia na tutaona boli safi leo. Yaani ushindi tu.
Goli ngapi?
Wanachezea goli 3.
3. Kama zile 4.
Yaani 3 wanachezea.
Bwana, mbona cheka?
Du, tatu.
Tutaitafuta baadaye.
Tatu, du.
Kwa Mtibwa.
Ah, we. Suluhu leo.
Suluhu. Bado tutatafutana baadaye.
Yaani hapo ndo amejitahidi Suluhu.
Nitafute baadaye.
Tutatafutana baadaye.
Nitafute.
Nani kwenye hayo matatu nani ataanza kufunga?
Anafunga Fili, anafunga Chama na Okra.
Bwana nitakutafuta baadaye.
Haya.
Asante sana.
Bye.
Na mtazamaji, hao ni mashabiki wa Simba na wa Yanga. Hawa ni Mr and Mrs bwana. Isikushangaze kwamba kwa nini mmoja Simba mwingine Yanga. Ni ndivyo walivyokutana na hawajakubali kushawishiana kwamba bwana twende huku twende huku, wameamua wabaki kama walivyo. Desturi ni wapi? Wataamua wenyewe, kama watoto watawapa upande gani, watabaki wenyewe. Mimi naitwa Mr. Eliud. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.